Hello, habari. Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na elimu mbalimbali. Basi bila kupoteza muda, bila kupoteza time, tuanze elimu yetu. Utaratibu wa YouTube wanavyolipa kwa kila viewers wa video. Neno hilo linasomeka hivyo, yaani ni jinsi gani YouTube wanavyolipa kwa kila mtazamaji wa video yako ulioweka. Kama wewe ni mtazamaji wa video mbalimbali na hujui jinsi gani YouTube wanavyolipa watu hao, basi tega sikio lako vizuri. Basi tuanze elimu yetu. Ukiwa na watazamaji 1000, yani ukiwa na viewers 1000 ni sawasawa na dola 4.5. Piga hesabu, dola 4.5 ni sawasawa na pesa ya Kitanzania shingapi? Yani dola moja labda mfano ni sawasawa na 2800. Sasa we ingia Google, piga hesabu. Fanya hivi, andika dola moja ya Kitanzania ni sawasawa na shingapi ya Tanzania. Utapata jibu. Ukishapata jibu unaweza ukapata labda dola moja ni sawasawa na 2700 na vipoint kidogo au 2800 na vipoint kidogo. Piga hesabu hiyo, alafu upige hiyo labda mfano 2800 mara 4.5. Hiyo pesa ambayo utapata ndo mtu mwenye viewers 1000 atalipo pesa hiyo. Viewers wakiwa kiasi cha 10,000, yani watazamaji wakiwa 10,000 ni sawasawa na dola za Kimarekani 45. Piga hesabu 45 mara 2800 utapata jibu. Hapo nimekutolea mfano tu, wewe angalia, maana yake dola huwa inapanda na kushuka. Watazamaji wakiwa milioni 1 ni sawasawa na dola 4500, yani sawasawa na dola za Kimarekani 4500. Piga hesabu 4500 mara 2800 utapata jibu, ndo pesa ya mtu ambaye ametengeneza video atakazolipwa. Leo hatupotezi muda. Viewers wakiwa kiasi cha milioni 10 ni sawasawa na dola za Kimarekani 45,000. Basi piga hesabu 45,000 mara 2800, jibu hilo utakalopata ndo mtu huyo atakacholipwa. Watazamaji wakiwa milioni 100 ni sawasawa na 450,000 dollars. Yaani viewers wakiwa milioni 100, mtu huyu atalipwa kiasi cha dola za Kimarekani 450,000. Fanya hivi, usiangalie kwa kile video, angalie video zake zote zimetazamwa na watu kiasi gani, ndo utapiga hesabu. Maana yake atakuwa analipwa end of the month kiasi hicho, yaani atakuwa analipwa pesa za kila watazamaji wa mwezi wameangalia kiasi gani. Hapo mimi nimepiga 1000 au tunasema 4.5 per miles ndo kitu ambacho nimepiga hapo. Yaani nimepiga kwa kila dola 1000 moja, ndo maana unaona zinaongezeka hapa. Basi watazamaji wakiwa milioni 100, mtu huyo atalipwa kiasi cha dola za Kimarekani 450,000. Piga 450,000 mara 2800. Hiyo pesa ambayo utakayopata ndo huyu mtu huyo atakacholipwa. Watazamaji wakiwa bilioni 1, yani viewers wakiwa bilioni 1, mtu huyo atalipwa kiasi cha dola za Kimarekani 4,500,000. Sasa piga hesabu 4,500,000 zidisha mara 2800, au unaenda Google search au tafuta dola moja ya Kimarekani ni sawasawa na pesa ya Kitanzania shingapi? Maana yake tarehe kama leo dola hiyo itakuwa imepanda au imeshuka kwa kiasi gani? Sasa piga hesabu mfano, sasa nakutolea mfano dola nne, no, 4,500,000 mara 2800. Hebu zidisha hapo na simu yako au na kalkuleta yako. Hiyo pesa ambayo utakaipata mtu mwenye viewers bilioni 1 kwenye video zake ndo pesa ambayo amelipwa au ameshawahi kulipwa. Maana yake japokuwa hajawahi kulipwa hata mara moja, lakini hiyo pesa ashawahi kulipwa. Bila shaka umenipata. Si unaona ni rahisi ndugu yangu? Basi kama umepata elimu hii, sambaza video hii, yani share video hii. Basi tunaendelea. So kama tumemaliza ndugu yangu, narudia kwa haraka haraka ili uweze kunielewa vizuri. Viewers wakiwa 1000 sawasawa na dola 4.5. Viewers wakiwa 10,000 sawasawa na dola 45. Watazamaji wakiwa 100,000 ni sawasawa na dola 450. Watazamaji wakiwa 1,000,000 ni sawasawa na dola za Kimarekani 4,500. Watazamaji wakiwa milioni 10 sawasawa na dola za Kimarekani 45,000. Watazamaji wakiwa milioni 100 ni sawasawa na dola 450,000. Watazamaji wakiwa bilioni 1, yani viewers wakiwa bilioni 1 ni sawasawa na dola za Kimarekani 4,500,000. Basi kitu ambacho utafanya hapo, wewe utakuwa na calculate tu dola ya Kimarekani, dola moja ya Kimarekani sawasawa na pesa ya Tanzania shingapi? Mfano nimekuwa nilikutolea pale mwanzo, pesa ya Tanzania mfano iwe 2800 kwa dola moja, utapiga hesabu 4,500,000 mara au unazidisha mara 2800, hiyo pesa ambayo utakayoipata mtu huyo ndo kiasi ambacho alishawahi kulipwa au ataendelea kulipwa. Basi kama umepata elimu hii au kama umeelimika, fanya hivi, subscribe channel hii, yani angalia upande wa kulia mwa kioo chako cha simu au cha kompyuta, utakuta neno limeandikwa subscribe. So kama hili hapa ambayo mimi nimeweka kwenye hii logo au kwenye screen ya, angalia kwenye simu yako hapo chini kabisa hapo kuna sehemu limeandikwa subscribe. Hebu gusa neno hilo. Gusa na iko kikengele notification all. Kwa hiyo kwa kila video ambayo nitakuwa naweka itakuwa ni rahisi kuipata zaidi na kwa haraka zaidi. Itakuwa ni vizuri zaidi ukifanya hivyo. Vile vile nakuomba toa maoni yako hapo chini, like video hii kama umeipenda. Asante sana. Nakutakia siku njema.